Hello, ni mimi mtangazaji wako, nimerudi tena yule yule mwendo wangu wa kutiririka. Mama minyege minyegere. Leo nitakunyegesha leo. Ili unyegeke, unyekuke, ujue jinsi gani mwanaume hisia zake zilipo, maeneo ya nyege za mwanaume zilipo. Najuaje? Mwanamke mwenzangu nitazame, wewe usiojua, fatana na mimi, ambatana na mimi, fuatilia kipindi hichi ujue, ili ukamfanyia mwenzi wako asikie raha, au tujue wote, ili mahusiano yetu na ndoa zetu zipate kudumu. Kinachotakiwa ukitambue, kitu cha kwanza ujue kabisa ni sehemu gani ambazo mume wako hisia zake zilipo. Ni sehemu ambazo naweza nikasema kama tatu hivi katika mwili, hizo sehemu maalum ambazo mwanamume ukimfanyia anasikia raha na anaweza akakutajia jina lake la ukoo hata kama huijui hizo sehemu ukimshika. Sehemu ya kwanza, jitahidi sana kwanza kurelax ndani ya moyo wako, relax, alafu lizia ulichokifanya, yani unachoenda kukifanya, alafu jipe amani ndani ya moyo wako, alafu toa stress. Ule muda uliokuwa nao utumie ule muda, yani tumia ule muda, kwa sababu kila kitu kina wakati wake na muda wake. Kwa hiyo ukifika katika huo wakati, basi tumia huo muda, cheza na huo muda, ondoa mawazo, ondoa stress isiyokuwa na mpango, stress ambazo zitakusababishia ubongo wako ufubae na upoteze kumbukumbu, kumbukumbu ya kujua kwamba hisia za mwanaume natakiwa ukimgusa hapa anakuwa hivi, usipomgusa hapa atakuwa hivi. Na ujue pia kuwa na maneno mazuri, si ndio? Kwa hiyo sehemu ya kwanza kabisa kwenye maziwa. Jamani, mimi nasema ukweli, hisia za kwanza kwenye maziwa kwa mwanaume. Jamani, mimi nasema kabisa hisia za kwanza kwa mwanaume kwenye maziwa, unamtouch touch, unamgusagusa. Sehemu ya pili kwenye shingo, hii mikono hii unafanya kama vile kama ushatambaliwa na chavichavi, kama unatambaliwa na chavichavi, mikono yako kama vile unaizumzumu kwenye shingo, kwenye mgongo, kwenye masikio, kwenye kitovu, unashuka chini kwenye nyayo, kwenye nywele, upande wa shingo huu, sana sana kwenye shingo hapa, hapa kisi hapa, hii ni kisi ya hisia ya mapenzi. Hapa ni kisi ya kawaida, ila kisi ya hisia ya mapenzi wakati tayari upo katika kifua chake, upo katika wakati ambao wa kumtafuta mwanaume na kutaka kujua hisia zake za mapenzi ziko wapi. Cheza na eneo la kifua, kichwa, ambatana na shingo na maneno mazuri. Wakati unamshika chuchu, unamtekenya tekenya, unamshikashika, mdomo wako pia unazungumza maneno mazuri. Ndio maana nikasema kila kitu ulichokuwa nacho katika mwili wako kina kazi yake. Kidole kina kazi yake, mdomo una kazi yake, meno yana kazi yake, sijui masikio yana kazi yake. Kila kitu kina kazi yake na kila kitu kinazungumza wakati wake ukifika. Mkono ukiwa unapekecha pekecha, mdomo pia unakuwa unazungumza, ulimi unazungumza, kinywa hichi kinazungumza. Ukishatoka huko kwenye chuchu, basi au unaweza ukamnyonya chuchu moja, afu mkono mmoja unachezea chuchu, sawa? Alafu mguu wako unakuwa unambatanisha na miguu yake, yani unaslidisha katika miguu yake. Ukishatoka hapo unaingia zako huku chini, huku chini. Simaanishi umnyonye, wewe unacheza na kumpapasa papasa, unamshika mshika kwenye kinena cha mwanamume ana kinena, unamshikashika kwenye korodani unazishikashika, sio uzibinye, unazishika. Kuna kugusa, kuna kushika, kuna kupapasa. Kwa unatakiwa uzipapase papase. Wanaume wengi wanapendaga ukimgusa huku, kama huwezi kumgusa huku, ukimgusa katika korodani anasikia kama umemgusa chuchu. Kwa hiyo unakuwa unamzichezea zile korodani, hakikisha kabisa na maneno mazuri. Kama ni mkono mmoja unapapasa papasa, mkono mmoja unaushika uume, unakuwa kama unaupekecha pekecha hivi, lakini upekechi wote hivi, yani unakikamata kile kichwa unakishikashika hivi kama unakishusha chini hivi, Kutoka hapo unarudi juu mdogo mdogo kwenye tumbo, maeneo ya kiuno chake, unakikamata kiuno hivi, ukishakamata unapapasa papasa. Yani mikono yako ina kazi moja muhimu sana, ila kwa wakati ambao unatakiwa ufanye ile kazi. Kwa utaona viungo vyenyewe vinazungumza, mwili wenyewe pia unajionyesha. Kwa baada ya hapo unarudi tena kwenye makwapa, unamtekenya tekenya, unamshikashika humu kwenye mabega, unampapasa vizuri kwa upole.
Mwisho wa siku hata mapenzi yenyewe msifanye. Unaona tu wazee hao kitu nashangaa, hey jamani, mwambie hey. Kwa baada hapo kama ni wazee wanakuja, basi unaendelea kumpapasa papasa mwenyewe tu, yani unamuona ana, yani bado kama na ile bado ana muemko, yani ile tunaita mapenzi. Yani mwanamume anakujua kupitia hisia, sehemu ambazo ulizomshika, na akishamaliza hapo unamwona kabisa bado anahitaji. Kama anahitaji, sio mpaka akwambie, mwenyewe unaendelea tu, unaendelea kujiongeza. Kwa usikubali kuwa mwanamke wa nyongeza, bali kubali kuwa mwanamke ambaye unaweza. Wanawake tunaweza. Kwa baada hapo unarudi tena unampapasa kwenye maziwa, kwenye chuchu, kwenye masikio, kwenye shingo. Unampapasa pole pole, sio unampapasa sijui kama unampapasa unamtafuta sisimizi. Ana sisimizi huyo. Ana sisimizi wala siafu. Mdogo mdogo, pole pole. Yaani kama hutaki, yeye mwenyewe anaenjoy. Hata kama kalala kama hivi. Unajua kuna wanaume wengine hawajishughulishi. Wewe unashughulika mzee kalala tu. Unamwona tu na yeye mwenyewe mkono ushaanza kunyanyuka huko na kunyanyuka, basi mnajikuta wote mko katika hisia ya mapenzi. Kwa tujaribu na kujua hisia za wanaume zetu ziko wapi. Na hizo ndio sehemu ambazo unaweza kuelekeza hisia za mwanaume zilipo. Kwa hiyo jitahidi sana kufanya hivyo vitu ili ndoa yako ipate kudumu, ili mahusiano yako yapate kudumu. Usikubali kuwa mwanamke wa nyongeza na wala usikubali kuwa mke wa mchongo. Asante kwa leo, nimeishia hapo. Wakati mwingine, bye bye.